Hey, Omera, nisikize, nisikize, unanisikiza? Sasa hii nguvu ya kupenda mtu 99% mnatoanga wapi by the way? Nguvu ya kupenda mtu 99% mnatoanga wapi? Unajua, you need to love someone 40%. Only 40%. 60% wacha hizo. Hiyo ni hiyo percent mchunguze vizuri. Love him or her 40%. Then 60% ni ya kumchunguza. Chunguza yeye. Hakuna haja upende mtu 99%. Hata Yesu mwana wa Mungu, Mungu hakumpenda 199%. Sasa wewe hii nguvu ya kupenda mtu, unampenda, unampea roho yako yote. Alafu Omera, penda mtu 40%, 60% ache mama yake ampende ama wazazi wake ampende, ama hii 60% hiyo ni ya kumchunguza vizuri, anafanya nini, ako na nani, ili ile siku atakuacha hata ina na roho yako yote. Because this problem came whereby unapenda mtu 99% ama 100%, ile siku mnaachana unabaki kuwa confused. Yaani mtu anatuma text ndi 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 ndi, msichana akichukua tu 3 minutes bila kujibu, mbona ujibu, mbona ujibu? Yaani hiyo ndio kazi amekaa chini anafanya. Unajua hii mambo ya mapenzi imeweka wengine wamekuwa tajiri online hapa, because the moment umeweka roho yako yote, simu unapiga simu kama au kushika bwana, ye mambo inakuwa hivi, ye yani si unatumia data bundles, si mtu anakuwa tajiri kwa sababu ya mapenzi. Omera, tutasikia mtu anakwambia oti I miss you and I cannot even eat without you. Mtu anakupigia simu anakwambia haezi kula bila wewe, na ukienda polepole kama hii relationship, kila mtu angekuwa na mira ya kuona mali girlfriend yake aka boyfriend yake yako, hati boyfriend yake anakwambia I miss you, hata siwezi kula, na ukimfuatilia vizuri the same same time anasema amekumiss. Ungeona ugali amembeba kwa mkono yake, ugali ile ugali kubwa amebeba kwa mkono yake, na anasema anakumiss hata hawezi kula. My friend, wewe penda tu mtu 199% utaumia kwa roho. Huh? Hii tabia kupenda mtu 100% achia wazazi wake. Kwani wewe ni mzazi wake? Hmm? Ati mimi siwezi penda mwanaume ambaye hana pesa. Kwani wanaume siku hizi amekuwa orphanage surely? You need to differentiate between orphanage and relationship. And you need to mature up before getting to relationship. Utaumia vibaya wewe. Na mimi nimesema kucheza na kupiga makofi live.